Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa katika risala yetu ya 18 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alitoka fi awali lailatin min Ramadhan, kwenye usiku mmoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alipotoka akaziona taa kandili za ng'ara na kunawiri katika msikiti, na kitabu cha Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti kikawa kinasomwa kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fajaala yunadi, akawa ananadi kwa kutoa sauti, nawwara Allahu laka ya ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu akunawirishe Ibn al-Khattab, akimkusudia Umar, fi qabrika, akunawirishie kaburi lako, kama nawarta masajid Allahi bilquran, kama ulivyonawirisha misikiti ya Mungu kwa Qurani. Misikiti hunawiri kwa kusoma Qurani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sijawahi kuona mandhar kabisa isipokuwa kaburi, mandhari yake ni maovu sana. Ni hadithi aliyopokea Ibn Majah ikasahihishwa na Albani. Ndipo Hisham, idha tafi almisbahu, ilikuwa takandili kizima, ghashiyahu min dhalika amrun adhim, akifinikwa kwa jambo hilo na jambo kubwa sana, akiona amefinikwa na jambo kubwa sana. Fakultu, nikasema, innahu yaghshaka amrun adhimun inda almisbahi idha tafi, wewe husibiwa na jambo kubwa tu wakati takandili inapokuzimia. Qala, huyu bwana akasema kwa kunjibu, inni adhkuru dhalmata alqabri, mimi huwa nakumbuka giza la kaburi. Sasa nikikumbuka giza la kaburi hunifanya nirudi nyuma. Sasa ili tupate nuru ya kuondosha giza kama kaburini mwetu, kwanza tuinawirisheni misikiti yetu kwa kitabu ambacho ni nuru. Qur'ani yenyewe ni nuru. Kwa hivyo tunawirisheni kwa nuru ya Mungu majumba ya Mungu. Majumba ya Mungu ni misikiti. Tuinawirisheni kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, tena kwenye mwezi wa nuru, shahru Ramadhani almubaraka. Pia usife moyo, ukiung'arisha msikiti kwa mataa, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujura. Wallahi, utafakari ujumbe wetu huu na itafakari risala yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi.